Urusi imeweka wazi ni namna gani ambavyo Irani walikuwa wamejiandaa na vita vya muda mrefu sana, na sio tu muda mrefu, lakini pia vita vya ukanda kwa miongo kadhaa. Hii ni Urusi wanaiongea, na aliyeongea yani kutokea huko Urusi ni mmojawapo wa maafisa katika bunge la Urusi au mojawapo ya watu wakubwa watunga sheria, anajulikana kama Alexei Pushkov. Ndio ameongea hii kauli, na ameongea haya baada ya waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi kwenda Urusi baada ya kutoka Islamabad kule Pakistan katika kile kinachojulikana kama mazungumzo ambayo Donald Trump amekuwa akiyawinda sana, lakini tunakumbuka Donald Trump hakuwapeleka wajumbe wanaowakilisha Marekani ambaye ni Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner. Lakini baada sasa ya kufika kule Moscow ambapo ataweza pia kuonana na Rais Vladimir Vladimirovich Putin, basi haya ndiyo ambayo sasa Urusi wameyaongea kuhusiana na au wameweka wazi kuhusiana na ni namna gani ambavyo Irani ilikuwa imejiandaa muda mrefu sana. Maana haikujiandaa tu kijeshi, ilijiandaa kijeshi, ilijiandaa kiuchumi na kimkakati pia. Hapa tutakuwa tunaongelea swala la makombora pamoja na drones ambazo Alexei Pushkov amesema kuwa Irani kwanza wamezisambaza, yani yale makombora yako hiyo Irani nzima, nchi nzima, halafu yamefukiwa kwenye mahandaki, ambapo huko kwenye mahandaki inakuwa ni ngumu sana kwa adui kuweza kuona. Sasa nikisema hivi, kuna mwingine ana comment, oh, wewe tumesha kuchoka. Lakini ninashukuru wale ambao huwa mnawajibu watu wa namna hii, kwa sababu huyu mtu anayesema tumekuchoka, nikipandisha tena taarifa nyingine kama hivi, yuko na anaangalia, alafu pia ata comment hivyo hivyo, ah, wewe sasa unazingua. Ukipandisha nyingine tena, sasa sijajua ninakuwaje, kwa sababu unajua Watanzania tuna tatizo moja la kutokukubaliana ama kuappreciate juhudi za mtu anazozifanya. Kama hivi sisi tunafanya kazi ngumu sana kuchimbua taarifa huku na huku huku na huku, ili uweze kuleta sasa watu tunaoongea Kiswahili wote tuweze kuelewa ni nini hasa ambacho kinaendelea katika hii dunia. Inakuwa ni ngumu kidogo, lakini sasa bado mtu mwingine aweze akaona hiyo juhudi. Kwa hiyo nawashukuru sana wale ambao huwaga mnawajibu hawa watu, asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki zaidi. Kwa hiyo sasa nirudi hapa. Alexei Pushkov ambaye ni mbunge katika bunge hili la Urusi ameongea haya na kuonyesha ni namna gani ambavyo Irani wamejiandaa kwa vita vya muda mrefu, kwa sababu kitu alichokiongea ni kwamba ukiangalia Irani anapigana vita kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kutunza ule ustaarabu wao wa miaka mingi. Kumbuka Irani ni taifa ambalo lina ustaarabu wake na ni taifa ambalo lina zaidi ya miaka 2500 hapa duniani. Ili hali ukiangalia upande wa Marekani, wao taifa lao lina miaka kama 249. Sema tu Marekani ujue walikuwa wanaona mbali zaidi, kwao wakajiwekeza sana, alafu ni taifa ambalo liko mbali sana, yani jaribu kuangalia mbali na Asia. Mfano hata hii safari ambayo hawa wakilishi wa Marekani wanapokuwa wanasafiri kutoka huko kuja mpaka huko Asia, maeneo ya Pakistan, wanatumia masaa 16 mpaka 17 angani. Kwa hiyo unaona ni mbali sana. Kwa Marekani alichokifanya na mipango mingi aliyoifanya, ambapo sasa inamfanya kuwa Marekani awe ni super power duniani, ni kule kuweka kambi za kijeshi maeneo tofauti tofauti. Kwa Marekani akipigana na wewe, hapigani na wewe kutoka jeshi kwake nchini kwake, no, kuna kambi tayari ziko, kwa sababu Marekani ana kambi zaidi ya 300 huku duniani. Kwa hiyo atapigana na wewe kupitia kambi za kijeshi alizoziweka. Sasa jambo ambalo pia ukumbuke, mtu ambaye au nchi ambayo imekuwa ni kikwazo kwa Marekani hii Mashariki ya Kati imekuwa ni Iran, kwa sababu nchi zingine zenyewe zinafuata, ingawa kuna rumors ambazo wanasema kuwa yawezekana adui mwingine tena wa Israeli akawa ni Uturuki na Syria.
Nasikia taarifa za namna hiyo. Mmewahi kumsikia huyu Recep Tayyip Erdogan ambaye ni rais wa Uturuki ambaye amekuwa akikosoa kile ambacho Israeli wamekuwa wakikifanya pale Gaza na hivi sasa wanachokifanya Lebanon. Lakini usisahau Uturuki ni mwanachama wa NATO, na nilikuambia hapa likitokea la kutokea mfano Israeli akaishambulia Uturuki, usidhani kuwa NATO ataisaidia Uturuki. No, NATO ataenda kuisaidia Israeli. Huu ndio ukweli. Ingawa Israeli sio mwanachama wa NATO na Uturuki ni mwanachama wa NATO, na Article 5 ya NATO inasema kuwa mwanachama mmoja wa NATO akishambuliwa lazima NATO nzima ingie. Lakini ikitokea kati ya Uturuki na Israeli, uwe na uhakika kabisa ni NATO ataenda kuisaidia Israeli na sio kuisaidia Uturuki. Okay? Kwa hayo yako hivyo. Lakini sasa kwa sababu ya ile kitu ambacho sasa nimekuambia kuwa kikwazo kwa Marekani katika uwekezaji wake pamoja na operesheni zake pale Mashariki ya Kati, kikwazo alikuwa ni Irani. Kwa kama ni Irani tufanyeje? Ikabidi wamwekee kambi za kijeshi kwenye haya mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi ya Kiarabu pamoja na mataifa ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Wakaweka hizi kambi, na kifupi ni unaambiwa madhara ambayo Iran ameyasababisha kwa hizi kambi za jeshi la Marekani ni makubwa kuliko yale tunayoonyeshwa kwenye vyombo vya habari. Hii taarifa ilikuwepo juzi na jana, nikasema nitakuja kukuambia. Kwa niwe nimekuambia hapa, unaambiwa madhara ambayo yamesababishwa na mashambulizi ya Irani kwenye kambi za kijeshi za Marekani zilizoko kwenye hiyo Ghuba ya Uajemi pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu ni makubwa kuliko tunavyoonyeshwa kwenye vyombo vya habari. Kwa unaweza kaona sasa nguvu ya Irani the way au namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo okay, tuachane na hilo. Sasa turudi hapa. Irani kwa hiyo wanapigana vita kwa ajili ya kuishi, na mtu anayepigana vita kwa ajili ya kuishi yuko tayari kupigana vita muda mrefu sana, na ndio maana unaona Irani kabla ya hivi vita kabisa hivi vya kijeshi, kulikuwa na vita tayari vya kiuchumi, kuwekewa vikwazo. Iran imeishi kwenye vikwazo muda mrefu, lakini bado wameweza kusurvive kwenye hivyo vikwazo. Okay, ukiachilia mbali hiyo sasa, upande wa Marekani wao wanapigana vita ambavyo Alexei Pushkov amesema ni war of choice, yani ni vita ambavyo nyuma yake ni vita vya kimkakati na kisiasa zaidi, lakini sio kwa ajili ya kuishi, no. Yani ni vita ambavyo mtu ameamua kupigana kwa sababu Marekani kama unavyojua bado ni ile kutaka kuonyesha mabavu na ule ubabe kuwa mimi naweza kila kitu na ninaweza nikafanya hivi na hivi, ndio maana kwa huyu Marekani yeye vita anavyopigana ni hiyo tunaita war of choice, lakini huyu anapigana vita ambavyo ni kwa ajili ya kuishi, na ndio maana kwa uwezi kamwe ukamshinda mtu anayepigana vita ili aishi, atapigana kwa namna yoyote anavyoweza yeye. Kwa ndio hiki sasa alichokiongea Alexei Pushkov kuwa kwanza ni the way namna ambavyo wameweka stoku ya makombora, hifadhi ya makombora, na wameyasambaza nchi nzima, alafu wameyachimbia underground chini ya milima. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuona, na milima ambayo nafikiri wamesoma ile michezo ya kombora lile la Marekani inaitwa GBU 57 au MOP, Massive Ordnance Penetrators, ambalo lenyewe kombora hili lina uwezo wa kupiga na kugonga kwenye milima na kuingia huko ndani, kwa sababu ni bunker booster hii. Kumbuke hivi, yani tumia hivyo. Kuna kombora moja ile mwezi wa 6 halikulipuka, Irani wanalo na wamefanya kitu kinajulikana kama reverse engineered, yani kwa wanalitengeneza lile kombora. Kwa iko hivyo, yani wa Irani walitengeneza, kwa iko hivyo. Lakini ndio taarifa kutoka kwa Urusi namna inavyoongea. Upande wa pili, Marekani alikuwa anawapa silaha Taliban ili Taliban wapambane na Iran, lakini Taliban wamekuja wametoa taarifa kuwa zile silaha ambazo walikuwa wanapewa na Marekani wamewapa Irani ili Irani wapambane na Marekani. Unaona mambo namna yanavyokaa hayaendi sawa. Ndio maana hesabu za Marekani walikosea sana, kwa sababu wao walijua pamoja na hayo makundi kuyapa silaha, lakini matokeo yake yamekuwa tofauti, majibu yamekuwa tofauti. Mlimsikia juzi hapa Donald Trump, rais wa Marekani, akiwa anaongea kuwa Rais wa Marekani juzi hapa akawa wakati anaongea anasema kwamba waliwapa silaha Wakurdi wa Irani, lakini wanashangaa hawajafanya chochote kile. Manake walitaka sasa wao, ndio maana waliwaambia kuwa tukishambulia Irani nyinyi mtalianzisha ndani kwa ndani. Lengo kubwa lilikuwa ni kuondoa utawala wa Irani. Utawala huu wa kina Ayatollah ndilo lililokuwa lengo kubwa, lakini wamefika sasa mahali wameshindwa. Kwa tunafanyaje? Basi imebidi turudi kwenye meza ya mazungumzo. Operation iliyokuwa imekusudiwa kumalizika kijeshi inarudishwa kwenye meza ya mazungumzo ya kidiplomasia. Vipi kama haya yanayofanyika sasa huko Islamabad nchini Pakistan, wakati yalifanyika kule Oman, kwa nini hayakufikia mwafaka? Kwa nini hayakufikia mwafaka Geneva? Haya mambo Uswisi kule yamefanyika raundi ya kwanza, ya pili ndio Marekani pamoja na Israeli wakaishambulia Iran. Kwa nini kusingefanyika haya? Kwa sababu walikuwa wanamtaka Iran aache kutengeneza au kurutubisha uranium kwa ajili ya kutengeneza silaha hizi za nyuklia. Lakini mwisho wa siku Iran naye alichokuwa anakifanya pia alikuwa amechezea hiyo kama ndo karata yake muhimu ya ili haya yasifanye nini, yani aondolewe vikwazo vya kiuchumi. Ndicho ilichokuwa na mnataka niache kurutubisha uranium, sawa, mimi nakubaliana, lakini niondoleeni vikwazo vya kiuchumi na muachilie mali zangu ambazo mmezigandisha, mmezizuia huko, hasa Korea Kusini pamoja na Qatar. Muachilie hizo mali zangu. Lakini mwisho wa siku haijawa hivyo ambavyo ilitakiwa iwe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Hakuna namna. Naam, ndio hiyo wana IBM Channel itaka kuwapa hiyo taarifa. Asanteni sana.